Na tumeona ili tuweze kupata matokeo mazuri katika utoaji wa huduma za afya, ni lazima pia kufanya mapitio ya mfumo mzima wa utoaji wa huduma za afya katika jamii kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Na tumegundua kwamba mwongozo wa huduma za afya ngazi ya jamii wa mwaka 2014 ulikuwa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, changamoto ambazo Dr. Ama amezisema, lilikuwa linasema kuwe na wahudumu wa afya wawili katika kila kijiji walioajiriwa na serikali. Kwa kweli hili tumeliona ni changamoto, lakini pia mwongozo ule ulikuwa hauelezi kwamba mhudumu huyu wa afya ya jamii atafanya kazi katika mazingira gani. Mimi natoka Tanga, tuna mila na taratibu zetu za Kitanga, naenda kuomba kazi ya uhudumu wa afya ngazi ya jamii Mbeya. Tuliona hii haiwezi kufanya kazi, haiwezi kutufikisha. Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini, tumeona tuje na mwongozo mpya wa kitaifa wa utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii. Dr. Ama ameeleza, na kilichotusukuma pia kuja na mwongozo huu, tulifanya mapitio ya kazi mbalimbali ambazo zimefanywa na taasisi mbalimbali kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ikiwemo Benjamin Mkapa, lakini kule Mbarali Mbeya katika kijiji cha Uturo kulikuwa na mpango unaitwa Makomando ambao ulianzishwa na mganga mfawidhi wa zahanati ya kijiji cha Uturo anaitwa Bwana Wilson Chota Mganga, na huyu ni mganga mfawidhi wala sio daktari, alikuwa tu ni clinical assistant. Kwa hiyo huyu mganga Chato Mganga alipofika pale katika kijiji cha Uturo akatafuta watu wakereketwa wa afya ya mama na mtoto, akaanzisha program kwamba kuanzia leo suala la siri ziki, maana zamani watoto walikuwa wamama wanashika ujauzito, watoto wanafariki siku ya kwanza ya pili, alafu mnasema si riziki. Akasema hakuna masuala ya si riziki, haya mambo ya si riziki katika kijiji hiki sitaki kusikia. Kwa hiyo wale makomando wakawa ndio wanafuatilia kina mama wajawazito, na kijiji kizima cha Uturo pamoja na serikali ya kijiji wakaweka mikakati ya kutokomeza kabisa tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Wao waliweka katika kila kitongoji. Na tumewaona hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wa Uturo hawakuwa form 4, hawakuwa wameajiriwa, walikuwa ni watu wa kujitolea na walikuwa wanapewa motisha na vitendea kazi kutokana na kazi zao. Na ndiyo maana kwa zaidi ya miaka 20 kuanzia mwaka 1995 kijiji cha Uturo hakuna mwanamke mjamzito aliyefariki kwa sababu ya ujauzito. Kwa hiyo tumeona sasa kwa kutumia uzoefu wa Uturo na kwa kutumia uzoefu wa sehemu mbalimbali, leo tunazindua mpango mpya wa huduma za afya ngazi ya jamii.